Eti Diamond ameishiwa, Diamond yao afanye uigizaji kisa amepiga ngoma ya Zuwena.
Msanii wenu muongo apunguze. Msanii wenu muongo apunguze.
Hiyo nyimbo yenyewe ilikuwa kali na ndio maana yeye imemuinspire afanye.
Toka kimesimama kiama, imeomba dunia mpaka itasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Sahau.
Kikulacho kinguoni mwako.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Swala la kukopi, maana yake kukopi ni kukubali kitu. Yaani umekikubali kile kitu, kingekuwa kibaya ungekopi? Maana kukopi ni kukubali. Kingekuwa kibaya ungekopi?
Ubunifu umeisha.
No, yani kukopi huko ni ubunifu. Kwani yeye alivyokopi amepita vile vile na biti imetembea vile vile, kuna vitu viko tofauti.
Nyuka numba, nyuka numba.
Swala hilo lipo na hayo maneno tu, mara sijui ni ukanumba na nini na nini. Siwe wanafiki bwana, huo ndo unafiki ambao mimi nauzungumzaga mara nyingi.
Kwani kuongea ukweli kuna unafiki?
Sio kuongea ukweli kuna unafiki. Yaani unafiki ulivyo ni kumtengenezea kitu mtu ambacho kitamletea mazingira ya kuchafuka. Mzee Marijani amefanya ngoma miaka 80. Leo hii nikija nikatokea mimi, akatokea Marioo, akatokea Harmonize, akatokea nani, akaimba nyimbo ya mzee kama huyo, akairudia. Kuna ubaya hapo? Kuna ubaya? Ungeniambia labda ameenda amekopi nyimbo ya Mbongo Flava wa kizazi cha leo, sawa, ningemwambia ulikuwa una umuhimu wa kumchukua tu ukampa kolabo. Ukafanya naye kolabo, ngoma ikafahamika kwamba wameshirikishana kwa kizazi cha leo. Lakini mzee kama yule leo akamchukua aje ampe kolabo, wewe inakuingia akilini. Na ndio maana amefanya. Na Diamond huo sio mfumo wake wa kuonekana ni mfumo wa ajabu, kwa sababu hata marehemu Ngurumo pia alimfuata kwa mapenzi kwamba mzee umepambania huu muziki, lakini zama zako hela ilikuwa ndogo, zama zako soko lilikuwa ndogo, lakini umepambana. Mimi nakukubali, leo hii nimekuta njia zako, nimepita, nimepata riziki. Basi alhamdulillah, na wewe ambulia kidogo, ikimaana yake nini? Ni kuendo kile kitu. Kwa hiyo Nasibu anaendo, achana nao wanaopiga piga kelele kwa ajili ya ugali, mara sijui amekopi ameishiwa, mara sijui afanye bongo movie, mara sijui, yote yanawezekana. Ndio maana ukaambiwa yule ni msanii. Usanii maana yake ni kusanii chochote kile. Kwani Tupac ya kusanii miezi mingapi alisanii amekufa? Na baadaye akafufuka. Si usanii ule? Ndio usanii. Diamond msanii bwana.
Naona unamtetea ndugu yako.
Hapana, mimi leo mtasema kama namtetea, lakini juzi kati fulani nilikuja nikaongea neno moja nikakwambia tuzungumze vitu vilivyokuwa wazi. Mimi sio chawa. Mimi nazungumza kitu kiko wazi. Na ndio maana mpaka leo mimi natembea kwa kifua mbele, najiamini popote. Wengine wananiambia oh, utapigwa na timu fulani. Au ninazungumzia wenyewe wanajua kwamba mchizi anachozungumzia real. Siko kifitina, siko kinongwa, siko kikumchafua mtu. Mimi nazungumza kitu ambacho kiko wazi kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sanii chochote unachofikiria wewe. Ukitaka ni sanii bongo movie nitasanii, ukitaka ni sanii muziki nitasanii. Hata ukisema ni msanii huyo Diamond nitamsanii na nitaenda duniani. Lakini kila mtu ana mipangilio yake na future yake.
Kwa hiyo jamaa ubunifu haujaisha pale.
Ubunifu bado anao mpaka kesho, na ndio maana ameweza kufikiri. Kitendo cha kufikiri tu mpaka akaja akaichukua hiyo nyimbo akaifanya, tayari ni ubunifu. Unataka abuni nini? Kaburi. Unataka abuni kaburi la dhahabu au?
Kwa hiyo kufikiria tu ngoma Zuwena basi ni ubunifu.
Kitendo cha kukalisha kichwa ukafikiri nataka niwe na production inaitwa PTV, huo tayari ni ubunifu. Yeye kitendo cha kukaa tu na kufikiri nataka nyimbo ya Zuwena niibadilishe iwe hivi kwa sababu ilishakuwa hivi, ilishakuwa hivi, ilishakuwa hivi, tayari ni ubunifu. Kwani asingefanya hiyo nyimbo ya Zuwena Diamond angekufa njaa? Au hiyo nyimbo ya Zuwena ndio imempa utajiri?
Na amenunua mpaka viewers, amenunua viewers kabisa.
Swala la kununua viewers hilo kawaida. Hilo kawaida, au ni mashabiki, na huwezi kufanya jambo bila mashabiki. Kwani hata siasa zetu hatuzioni watu wanafanya siasa na wanatugea sisi matisheti, wanatugea sisi vipi? Kwani ile si sawa sawa tu, sawa sawa tu na kutununua?
Kwa hiyo unapingana na Mwijaku kusema kwamba Diamond hana lolote sasa hivi.
Ndio maana nikasema hivi, kuna watu wengine tuwe tunawasikiliza tu, alafu wakati tunawasikiliza tutafute appearance zao, wako katika mazingira gani, sawa? Kwa sababu wewe unaniambia mwanamke huyu mwanamke mimi mbaya simpendi, kesho tunakukuta bado uko naye, wewe ni mnafiki. Kwa hiyo unavyoniambia nikae nimsikilize Mwijaku kwa kauli kama hizi za kusema Diamond ameishiwa, sijui hajaishiwa, huo ni mpangilio wake tu mwenyewe Diamond, na yeye ni mtazamo wake Mwijaku, alichokiona yeye kinafaa kuzungumza ndo hicho, na ninachokiona mimi kinafaa kuzungumza ni hiki. Kila mtu ana IQ yake babu, mimi na ufahamu wangu, Mwijaku ana ufahamu wake. Ila kwa mimi swala analolizungumza Mwijaku la kuonekana kwamba eti Diamond ameishiwa kama hivyo alivyoweka status zake hizo hapo, kaishiwa, sijui afanye bongo movie, Kinachomfanya mfanye yule aigize Bongo Movie ni nini? Baada ya kuona hata nyimbo yake hii yatapita, alivyo act mle ndani ameact vizuri, anamuona kabisa huyu ni Bongo Movie tosha. Sio hiyo tu, kwani hata Mbagala kuact vizuri, hajakaa jalalani, Diamond anafanya mambo kibao, wapi amefeli? Unapofiti unafiti. Joti tumemsikia ameimba hapa Joti nani Mpoki hajaimba, muigizaji yule tena kuimba kwenyewe kwa kuongea na tuzo akachukua. Mbona hawakusema? Mpoki si aliimba hapa tena kuimba kwenyewe kwa kuongea na tuzo akachukua.
Unadhani ngoma za kukopi kopi zitampa tuzo Diamond?
Inategemea na nyakati alizonazo na wale watu wanaowafanyia wanapokea vipi kile kitu, kwa sababu tuzo wanatoa binadamu. Binadamu wengine wakikunja, hata ufanye kitu kizuri vipi, mtu akupi tuzo. Tuzo anatoa binadamu, hatoi Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza akakukusudia wewe hiki chako, watu wakakitengeneza mazingira ya kukichelewesha tu, kukichelewesha tu, ukaja kukipata una siku 4 unakufa, hujakifaidi. Lakini kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwamba hiki cha kwako yamekamilika, kwamba hiki kweli ni chako umekipata, hata kama unakufa leo lakini umekipata.
Kwa hiyo binadamu ni wabaya.
Binadamu ni masnichi tu. Wewe huwezi kuniambia Diamond ameishiwa. Eti Diamond ameishiwa. Diamond yao afanye uigizaji kisa amepiga ngoma ya Zuwena. Hiyo nyimbo imetolewa miaka ya 80, ameikopi Mr. Paul miaka ya 90, anakuja leo anaipigia Nasibu anaipitia miaka ya 2000 na hivi, bado hujajua kwamba ile nyimbo ilikuwa ni kali kiasi gani. Mziki wenyewe ni ule ule. Wao watoto sasa hivi wanachokiimba wanatoa maneno ya ndani ya chumbani wanayaweka hadharani, na ndio maana mziki hauishi. Lakini wasanii wa zamani walikuwa wanatoa maneno ya hadharani yanakuwa ya hadharani, ya ndani yanabaki kuwa ya wapi? Ya ndani. Kwa hiyo ni vitu simple tu, kawaida tu. Mimi nakubali Diamond anachokifanya kwa sababu ana appreciate vilivyopita. Kwa hiyo wanasema ukienda mbele geuka na nyuma. Respect kwa hilo. Kwa wao labda wanaosema hizo propaganda zao sijui na nini, mimi siwaelewi. Wewe unasema ameishiwa, angeishiwa angefanya. Hajaifanya, ameifanya. Imependeza, haijapendeza?
Zuwena.
Imependeza, haijapendeza? Tusiwe wanafiki.
Zuwena.
Imependeza lakini.
Labda mashabiki watoe comment hapo chini.
Au alitaka mpaka mkopi Mr Nice? Kikulacho kinguoni mwako. Ndo alitaka afanye hivyo, si ndio? Basi mimi nitaongea na Nasibu Blaza sasa hivi awapitie na kikulacho, manake hao ndo vikulacho. Wakiwa na njaa wanaomba hela, wakikaa huku wanaharibu haribu maneno. Au kama mchizi anafanya, mwache afanye. Penye kusema tuseme vitu ambavyo ataona kabisa hapa nimekosea, lakini kufanya kitu kizuri kama kile, hiyo nyimbo yenyewe ilikuwa kali, na ndio maana yeye imemuinspire afanye.
Unapojiita wewe mwanamuziki mkubwa afu unakuja na vitu ambavyo sio vigeni, unakuwa unashangaza mashabiki na wadau.
Akusema ukubwa wa umri, amezungumzia ukubwa wa sanaa, ameangalia muda alionao. Niko katika wakati gani? Nimekwambia ile ni generation nyingine, kuna watu wamewakuta kina Kiba, kina nani, kina nani, lakini wote wamejumlisha wako sehemu moja. Kwa hiyo anaangalia lile fungu. Ni kweli yeye ni mkubwa ukizingatia katika lile fungu, ila hajazungumzia yeye ni mkubwa kwa kina marehemu TX Moshi, kwa kina Mzee Ngurumo, sijui unanielewa. Kwa hiyo wao ni wakubwa zaidi, ndio maana ameweza kuchukua vikubwa vyao na kuvifanya ili vizidi kuwa vikubwa miaka ya leo na miaka ijayo.
We
Ndicho kilichokuwepo.
anaboresha.
Anaboresha zaidi, lazima kitu kiendane. Walikuwa na hapa Kariakoo penyewe palikuwa na majumba ya udongo, palikuwa shamba la mpunga poli tu, sawa. Leo hii watu wanasimamisha magorofa au vipi? Lakini ni mule mule ambao mlikuwa na majumba ya udongo. Walichokifanya watu wameboresha, ya udongo yameshuka, wanasimamisha magorofa. Ndio anachokifanya Diamond. Nyimbo ile ilipigwa zama hizo, wazee wetu wanavaa mabwanga, hata sehemu za kushutia zamana hakuna, wanashutia kwenye maua, video unakuta kwenye maua, mashamba, kwenye treni. Lakini leo watu wanafanya video ya gharama. Kwa nyimbo kama ile ikija ikifanyika kileo ikafanywa na video ya gharama, ndo yale yale anaenda, vitu vya wakubwa vinasimama yani.
Kwa hiyo sasa hivi kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz yeye ni kuboresha tu ngoma za zamani.
Anaweza kufanya hilo kwa sababu jina lake lilipofikia sasa hivi Diamond, hakuna utakavyofikiria wewe kwamba jina la Diamond litaendelea kukua ukubwa huu. Kitakachofuata hapa, yeye akikosea, asipojielewa, ni kushuka kwa jina lake. Kwa hiyo akikosea, kitakachofuata ni kushuka kwa jina lake, sio kwamba kuna ukubwa atakaopata tena Diamond kutoka hapa kwenda kwingine.
Anashuka, anashuka. We ukubwa ndio umeishia hapa.
Sasa ukubwa huu alionao, ukubwa huu alionao haujamuishia bado, si ndio unauona mpaka anaongelewa?
Kwisha habari. Ndio mwisho.
Huo ni ukubwa.
We
Angekuwa msio mkubwa huyu angeongelewa?
Baba Zuwena.
Jembe hilo acha lipambane bwana, afanye. Mimi kwa kiukweli swala la kukopi ngoma sioni kama ni mistake kwa Diamond, kwa sababu hajamkopi Harmonize, hajamkopi Marioo, hajamkopi Rich Mavoko, hajamkopi Matonya, amekopi kizazi kilicho, yani Miaka ya 80 mimi naniingia akilini. Sasa ulitaka hizo nyimbo zifikie time zife zisijulikane kabisa, hata urithi usiwepo. Yaani wewe ukae hapa duniani mpaka unakufa, hujaacha watoto, hujaacha wajukuu, una sifa nzuri, hata kaburi lako lilozikwa halina hata kumbukumbu. Yaani wewe umepotea duniani, hauna hata kumbukumbu yote. Ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Mwacheni Nasibu afanye anachokiona, analipa fadhila kwa wazee. Leo hii hata familia ya mzee hapo ikisema iende kwa Nasibu, bwana umepita nyimbo ya mzee wetu.
Marijani.
Tuna njaa bwana mzee wetu, hebu tufanyie mambo ya ugali. Naamini Nasibu anaweza akaingia mfukoni akamwambia bwana ya ugali hii hapa. Sio kwamba wana shida, hapana, lakini kama amekubali kukiendo kile kitu na kumheshimu mzee kwamba ile nyimbo ilikuwa kubwa na yeye ana haki ya kuifanya. Wewe unadhani ni jambo rahisi kwa kizazi cha sasa hivi mtu kuja kuimba nyimbo za zamani akakubali kuirudia?
Mwambino.
Sio kitu rahisi. Yaani mtoto mdogo sasa hivi ukimwambia aimbe nyimbo ya kiza, haelewi. Kwanza unaweza ukakaa sasa hivi ukaweka hata Bongo Flava ndani. Mwanao akakwambia baba bwana, toa hiyo nyimbo weka singeli, au toa hiyo singeli weka hiki. Kwa hiyo sio kazi rahisi.
Bwana pamoja sana Rahim Kibega.
Pamoja sana brother.
Bwana huyo ni Rahim Kibega.
Yes.
Amemtetea mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kukopi ngoma za Marijan Rajab pamoja na Mr. Poa, au sio?
Wananitafuta sana Instagram wapi? Jina ndo lile lile, Rahimu Kibega. Ukiingia YouTube utakuta kazi huko na nini, ingia YouTube angalie vitu, usisahau kusubscribe na nini, afu tunaenda sawa. Respect sana. Pamoja sana.
Respect kwa nani?
Respect kwenu PTV Tanzania. Au vipi eh?
Jamaa ni mwingi sana.
Kutosha mpaka unamwagikia. Miaka buku.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.